Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN moja kwa moja. Basi tuelekee hadi taifa la Uganda ambapo tume ya uchaguzi katika nchi hiyo inatangaza matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika hapo juzi.
We have been able to declare the result at this hour, and this is provided for in the law.
We give a copy to the winning. Then I can stand up and
As you can see, they have been signing the declarations. And sitting here with the commission seal. All the candidates' agents, please stick around. You will receive copies of the declaration. Thank you.
Are they all signed? Are they all signed? You count. You count. Let me count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Mr. Chairman, with your permission, may I invite the candidates,
I need an eighth one.
the agent, of Abed Bwanika, come and pick your copy from the chairman. May I invite the agent of Amama Mbabazi to please step forward and receive a copy of the declaration from chairman. Do we have an agent of Amama Mbabazi? Yeah, okay. Please step forward and receive his copy from the chairman. Okay. The agent of Baryamureeba Venantius, if he or she is around, please step forward and receive a copy of the declaration. The agent of Benoni Ruta Raro, please step forward if you are around and receive a copy. The agent of Venantius or Bilal? Venantius. The agent of Kizza Besigye Fefe, please step forward and receive a copy of the declaration of results. The agent of Mabirizi Joseph, please step forward and receive a copy of the declaration of results. The agent of Maureen Faith Chalia Walube, please step forward and receive a copy of the declaration. And the agent of Yoweri Kaguta Museveni, please step forward and receive your copy of the declaration of results from.
Kiana na KTN News. Katika habari tunazozipata hivi punde ni kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini Uganda kwa kupata kura 5,617,503. Hii inamaanisha kuwa Museveni sasa atachukua hatamu ya uongozi kwa mara ya tano baada ya kuongoza Uganda kwa miaka 30. Museveni anatarajiwa kuongoza Uganda kwa miaka mingine mitano. Mpinzani wake wa karibu Kizza Besigye ametangazwa kuwa mpinzani wa karibu kwa kupata kura 3,270,290. Kizza Besigye ametangazwa kuwa wa pili katika kinyang'anyiro hicho cha urais nchini Uganda kwa kupata kura 3,270,290. Tutaendelea kukuarifu kuhusiana na yale yatakayojiri katika taifa la Uganda, lakini kwanza tukirejea humu nchini katika taarifa zetu zingine ni kuwa chama cha Jubilee hii leo kimeelekeza kampeni katika kaunti ya Kericho kumpigia debe mgombea wa kiti cha useneta Aaron Cheruiyot. Naibu Rais William Ruto aliongoza wanasiasa wa eneo la South Rift katika shughuli hiyo. Ziara yake inajiri siku moja baada ya KANU kufanya mkutano wao hapo jana. Mwanahabari wetu Jeff Kirui amekuwa akifuatilia kampeni hizo na anajiunga nasi kutoka Kericho.
Mchakato wa kisiasa cha kiti cha useneta katika kaunti ya Kericho unaendelea kuchacha. Hii leo naibu rais William Ruto amepeleka kampeni yake katika eneo bunge la Kipkelion katika shule ya msingi ya Lelu, na sasa anazuru eneo hili la Moi Kipsitet katika eneo bunge la Soin Sigowet, kaunti ya Kericho, kujaribu kumpigia debe mgombea wa Jubilee Aaron Cheruiyot.
Na tulisema ya kwamba kwa sababu tumepatia Charles, Charles alikuwa senator wenu, sisi tunataka nyinyi mupatie Jubilee kiti ya Senate ya Kericho County. Muko tayari ama hamuko tayari? Kiptoiyot kolia.
Jubilee ni chama ambayo ilisema inawapatia nafasi kila mtu, na sasa kijana amesimama mbele yenu na amesema ako tayari kupiga kazi. Kericho, mtampatia nafasi? Waja nione kwa ishara ya mikono wale wote ambao watasimama na kijana. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Kumbuka hapo jana KANU iliweza kuandaa mkutano katika uwanja wa Kapkatet ambapo ulishuhudia umati mkubwa, na baada ya hapa naibu rais pia ataelekeza kampeni hizi katika eneo la Cheborgei, eneo bunge la Buret. Kumbuka hapo ni eneo bunge ambapo mgombea wa kiti cha KANU Paul Sang aliweza kutoa uongozi mwaka 2002.
Mheshimiwa Paul Chaman, mimi siendi Senate kufanyia kazi serikali. Hapana, mimi naenda kuwafanyia kazi.
Ziara hii ya Ruto inajiri siku chache baada ya kuandaa mkutano mwingine faragani na washikadau wa kisiasa katika eneo hili. Na hapo jana KANU iliweza kuandaa mkutano mwingine katika uwanja wa Kapkatet kujaribu kupunguza makali ya mkutano wa hivi majuzi wa Ruto. Na hii leo pia Ruto anarejea katika kaunti hii kupunguza makali ya hapo jana ya chama cha KANU.
Na mimi nataka niombe, simameni na Paul Sang. Wengine wanasema hajui kuongea, so what?
Kinyang'anyiro hiki kimesalia kuwa kati ya farasi wawili, Paul Sang wa chama cha KANU na Aaron Cheruiyot wa chama cha Jubilee.
Wengine wanazunguka humu wanarandaranda wakifikiri ya kwamba kuna watu wamebakia wajinga dunia hii. Mtu anaenda upinzani kwa bahati mbaya. Hawa wengine wanasema tupange twende upinzani makusudi. Kwani wanaona sisi ni wajinga?
Tumekita kambi katika kaunti hii ya Kericho kuhakikisha kwamba tunakuletea mchakato huu wa kisiasa katika kaunti hii. Jina langu ni Jeff Kirui.
Na mtazamaji, taarifa za hivi punde kutoka Uganda ni kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa kuwa mshindi kwa kupata kura milioni 5,617,503. Inamaanisha kuwa Museveni atachukua hatamu ya uongozi kwa mara ya tano baada ya kuongoza taifa la Uganda kwa miaka 30. Tutaendelea kukujuza yanayojiri katika taifa la Uganda katika muda usio mrefu kwenye KTN News, lakini kwa sasa natamatisha Mbiu ya KTN.